Kuna mtu kanitumia hii logo akaniuliza, "Hey, Spotify wamebadilisha logo?" Nikamwambia hapana. Walichokifanya hapo kinaitwa contextual branding. Ni pale ambapo ma brands mbalimbali waga zinabadilisha logo zao, zina modify logo zao kuweza kuexpress certain events. Spotify walichokifanya hiki ni wana celebrate miaka 20, 20 anniversary ya tangu kuanzishwa kwao. Na mara nyingi tumeshawahi kuona Google wakifanya hichi kitu, wamekuwa wakibadilisha logo kuweza kuresemble certain event. Kipindi cha Christmas logo yao wana modify kuwa kama Christmas, ikiwa ni kipindi cha Pasaka wana modify kuwa, yani kuelezea event ambayo inaendelea kwa kipindi hicho, au kukumbuka au kuenzi event fulani katika hicho kipindi. Na pia tukumbuke kwamba hata Coca-Cola pia nao washawahi kufanyaga hivyo, walishawahi kuweka spacing kwenye logo yao kipindi cha COVID ku symbolize social distancing kipindi cha COVID. Pia hata Lacoste sometimes ile logo yao ya Lacoste, nadhani logo ya Lacoste tunaifahamu huwa ni mamba. Mara kwa mara waga wanabadilisha wanyama kuweza ku resemble au kuenzi viumbe mbalimbali kwa kipindi fulani. Kwa hiyo sio kitu kipya, ni kitu ambacho brands mbalimbali wamekuwa wakifanya mara kwa mara kuweza kuresemble kitu fulani au kutuma message event fulani katika kipindi fulani. So kama wewe logo yako ya Spotify haijabadilika, sijui unatumia simu gani, lakini make sure unfollow na share this video kwa mtu ambao unahisi kwamba hii video itaweza kumfungua macho. And let's meet on the next one, guys. Peace out.